الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي وفقنا للصيام طاعة للملك العلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wahusieni kama ambavyo ninavyohusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, nanyi pia, anitaqullah, ya kwamba mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tayari umemalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan na amebakia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Umemalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama namna ambavyo kwamba miezi mingine yote humalizika. Hakika ni mwezi mtukufu. Je, ni vitukufu vingapi na watukufu wangapi ambao tulioaga na katika makaburi tukawazika? Je, maisha yalisimama? Je, jua halikutoka tena? Mwezi haukuonekana tena? Zama zinabadilika na maisha yanaendelea. Hakuna siku yoyote ambayo alfajiri inatuchomozea isipokuwa mwenye kunadi hutunadia kwa lisanul hali kuwa, ewe mwanadamu, mimi ni kiumbe kipya na juu ya matendo yako ni shahidi. Basi tumia vizuri nafasi hii, kwani mimi sitarudia tena mpaka kufika siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, Ramadhani imemalizika, lakini Mola Ar-Rahmani bado yupo. Ramadhani imemalizika, lakini imani bado ipo. Ramadhani imemalizika, lakini Qur'ani bado ipo. Ramadhani imemalizika, lakini bado ibada zipo. Kila kitu kitatoweka isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram. Kwa haya yote tunayoyafanya hapa duniani, tutambue kuwa sote sisi tutakusanywa na kuhesabiwa kwa kila tulichokifanya. Mola mtukufu anasema katika Al-Qur'anul Karim, Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Mola wetu mlezi, wewe ndiye mkusanyaji wa watu wote kwa siku isiyo na shaka ndani yake. Hakika Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Ni ubaya ulioje kwamba baada tu ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani na watu wameacha kuja misikitini kuswali swala za faradhi na swala za sunna, misikiti imehamwa, watu wamerejea katika maasiya, wameihama Qur'ani, hawarudi tena kuisoma Qur'ani, labda itokee mnasaba ama jambo maalumu. Ni vibaya mno Muislamu kurudia kule alipokuwa katika hali mbaya Kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kama kwamba misahafu leo hii inashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa imehamwa, haisomwi tena. Kama kwamba misikiti inashitaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wale waliokuwa wakihuisha misikiti hiyo wamekuwa ni wachache, na ni kama kwamba udugu na uzawa unashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba umekatwa, hakuna tena kusaidiana, hakuna tena kuunga uzawa, hakuna tena hata kutembeleana. Na kama kwamba vile njia zinashtaki sasa kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa uchafu na uovu umezidi majiani. Na ibada pia zinashtaki kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa zimepuuzwa, hazina tena watendaji wa ibada hizo. Ndugu Waislamu, Bishrul Hafi aliulizwa siku moja, inna qauman yata'abbaduna Allaha fi Ramadan wa yajtahidun, kwamba kuna watu walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakifanya jitihada kubwa katika ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa idha nsalakha Ramadhana taraku, mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipomalizika na wao wakaacha kufanya ibada. Bishrul Hafi akasema kuwajibu watu hao, bi'sal qaum, hao ni watu waovu, hao ni watu wabaya. La yaarifuna Allaha illa fi Ramadhan, hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Waislamu, je, ni sahihi kuwa kumalizika kwa Ramadhani ina maana kwamba kumemalizika kumnyenyekea Mola wa Ramadhani? Man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad intaha, yoyote aliyokuwa akiabudu Ramadhani basi atambue kwamba mwezi wa Ramadhani tayari umekwishamalizika. Wa man kana ya'budu Allaha, na yoyote aliyokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allaha hayyun la yamut, atambue kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yupo hai na hafi. Tutambueni Waislamu, wa Uislamu wetu ndiyo utukufu wetu, ndiyo fahari yetu. Uislamu wetu ndiyo unatukinga sisi kutokana na tabia zote mbaya na mambo yote ya kipuuzi. Uislamu wetu ndiyo unatuongoza katika usawa, unatukurubisha kwa Mola wetu. Hiyo ndiyo dini yetu. Innal mu'mina yuwasilu al-ibada, hakika ya muumini huwa anaendelea kuunganisha kufanya ibada. Wala yakillu wala yamillu, kamwe Muislamu hachoki kuendelea kufanya ibada. Ya'lamu anna rabba Ramadhan huwa rabbu Shawwal, Muislamu anatambua kwamba yule Mola wa mwezi wa Ramadhani ndio huyo huyo Mola wa mwezi wa Shawwal mfungo mosi. Wa rabbul anam wa rabbul a'am, naye ndiye Mola wa watu wote, naye ndiye Mola wa miaka yote. Wa rabbu shuhur wa rabbu duhur, na huyo huyo ndiye Mola wa miezi yote na Mola wa miaka yote. Jambo la wajibu na la muhimu kwa Muislamu ni kuwa na istiqama, kuwa na msimamo madhubuti katika maslahi mazima ya dini yake, adumu katika mambo ya kheri, asikubali kudanganyika. Wanavyoni rahimahullah wanatuambia kwamba istiqama huwa alwafa'u bil'uhudi kulliha, istiqama ni mtu kutekeleza ahadi zote, wa mulazamatu sirati almustaqim, mtu kulazimiana, kujilazimisha kuifuata njia sawa, biriayati haddi tawassut fi kulli al-umur, kwa kuchunga mpaka wakati na kati katika mambo yote, min at-ta'ami wash-sharab wal-libas, katika kula, kunywa, mavazi, wa fi kulli amrin diniyin wa dunyawi, na katika kila jambo la kidunia na la akhira.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, hakika wale ambao walioamini, innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema kwamba sisi Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, wakanyooka sawa, wakalisimamia hilo ambalo walilolisema, tatanazzalu alaihimul malaika, wateremkia watu hao malaika, alla takhafu wala tahzanu, na kuwapa bishara njema kwamba msiwe na hofu wala msihuzunike, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na furahini kwamba nyinyi mtakuja kupata pepo ambayo mlioahidiwa. Hiyo ndiyo faida wanayokuja kuipata watu wenye istiqama. Sufyan bin Abdullah, sahaba wa Mtume, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, qul li fil Islam, niambie mimi jambo katika Uislamu, qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka, kauli hiyo na jambo hilo sitomuuliza mwingine yoyote isipokuwa ni wewe. Qala, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamjibu, qul amantu billah thumma istaqim, sema kwamba nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhifadhi yale mema na kheri mbalimbali tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tusiyaharibu mema hayo kwa kufanya madhambi na maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum, enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtuini Mwenyezi Mungu na mtuini mtume, wala msiyabatilishe matendo yenu. Tujitahidi, jitahidi leo Muislamu, leo yako iwe nzuri zaidi kuliko jana yako, na kesho yako iwe nzuri zaidi kuliko leo yako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha ma'al muhsinin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yanamsaidia Muislamu kuwa na istiqama, kuwa na msimamo katika ibada, kuwa na msimamo katika dini yake, wanatutajia wanavyoni rahimahumullah Jambo la kwanza ni ikhlasu niyyati lillahi ta'ala inda alqiyam bil amali salih, kwamba mtu awe na ikhlasi katika nia yake kumtakasia matendo yake Allahu tabaraka wa ta'ala, kama anavyotuambia alhaq subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Jambo la pili, al-isti'anatu billah, Muislamu kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola akuwafikishe katika hilo. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zimepokelewa baadhi ya hadithi katika miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala takilni ila nafsi tarfata ain, ya Rab, na kuomba usiniache peke yangu, usiniache peke yangu hata muda mchache wa kupepesa jicho. Jambo la tatu wanalotutajia wanavioni ni almujahada, ni mtu kuwa na jitihada katika kutafuta hiyo istiqama, kupambana yeye binafsi. Anasema al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, la yanbaghi lirrajuli dhil muru'a, haitakiwi kwa mtu mwenye murua, mtu mwenye heshima yake, an yajida ta'ama raha, kupata ladha ya raha. Fa innama huwa fi hadhihi alhayati dunya, si vingine vyovyote huyo mtu bado yupo katika maisha haya ya dunia, fi nasabin, yupo katika matatizo na mitihani mbalimbali, hatta yalqa Allah, mpaka akutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi aliulizwa, mata yajidu al-abdu ta'ama ar-raha, ni muda gani mja atapata ladha ya raha? Akawaambia, idha wadaa qadamahu fil janna, mja ataweza kuipata ile ladha ya raha pale atakapoweka mguu wake ama unyayo wake peponi. Kwa hiyo hapo ndio inaanza kupatikana raha. Ama kabla ya hapo ni Muislamu kupambana na kuwa na jitihada. Jambo la nne ni rufqatu ahliha, ni mtu kuwa karibu na kusuhubiana na wale watu wenye msimamo na wale watu wenye istiqama katika dini. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allahu tabaraka wa taala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, na wala musiwe kama yule mwanamke ambaye anayeuzongoa uzi wake min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kusha usokota ukawa mgumu. Kwa maana Muislamu hatakiwi kurudi nyuma na kuyaharibu mema aliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba wake, ya Abdullah, la takun mithla fulan, usiwe mfano wa mtu fulani. Kana yaqumu al-laila fataraka qiyama al-layl, alikuwa akisimama usiku akiswali kisha akaacha kusimama usiku na kuswali. Tufuateni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuacheni makatazo yake. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wasallu ala man umirtum bis-salati alayhi tashrifan lahu wa ta'zima. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين شفيع المذنبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صاحب الغار أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى السبطين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميه الحمزة والعباس، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وسائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل أعمالنا على ما كان من ضعفنا تقصيرنا. ربنا تقبل أعمالنا على ما كان من ضعفنا تقصيرنا. ربنا تقبل أعمالنا على ما كان من ضعفنا تقصيرنا. اللهم حسن أحوالنا واشف أمراضنا ورخص أسعارنا وول علينا خيارنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.